Bwana, tumeshuka mitaa ya Fuoni hapa na dhamira yetu kubwa bwana, sisi kama Spoga TV kuja mtaa ambao anakaa mamake na Feisal Salum Abdallah, lakini na mtaa ambao ni wa kina Fei. Manake mamake anakaa upande huu wa pili unaitwa Uwandani. Huku anakaa Fei, mwanangu kanielekeza. Kwa hiyo nataka nichukue hapa nipeleke mpaka kwa mamake Fei. Bwana, mpaka kwa mamake shilingi ngapi?
Ni 1500 kwa wawili.
1500 au sio? Mimi nitakuongeza mwanangu kwa sababu tuko wawili hapa. Mimi nitakupa tu kidogo kwa ajili yako kidogo, au sio? Mimi nataka tupeleke bwana.
Asante sana.
Lakini vipi Fei mara mwisho umemwona lini? Pita tu hata na kaka yake na
Nimemuona juzi kati wakati tulipokuwa na mechi hapa, amepita hapa nataka katika mechi.
Okay. Bwana, shukrani. Basi mimi ngoja nipande nini hapa twende bwana, nipeleke mwanangu. Bwana, Fuoni hiyo umeiona eh? Fuoni hiyo. Mamake Fei. Kuja ni dukani kwa Feisal Salum. Fei bwana huko anamiliki duka ambalo linauza ice cream na ni duka maarufu kabisa huku Fuoni. Njoo mwanangu nimuungishe hata mwanangu hata ice cream. Fuoni ni ice cream. Bwana, ndo tunaingia mtaani huku kwa kina Feisal Salum, Fei Toto kwa mamake, mtaa ambao anaishi mama yake mzazi na Fela Sufi. Mama fresh. Bwana inakuwaje? Hapa ndo kwa kina Fei. Mama yupo? Ah, wewe mgeni. Ah, basi ngoja kidogo. Bwana, hata lakini nisubiri au? Bwana, chuma hiyo hapo umeiona. Mamake Fei tumefanikiwa kuonana naye, amerudi ofisini lakini kutokana kaniambia niende kuongea na mdogo wake Faisal. Yaani anaanza Faisal, anakuja mdogo wake. Mama kanipa ruhusa aongee kwa niaba ya familia. Mama kwa sababu ametoka Maka, kule wanasema kuiji sijui kama nitakuwa nimekosea Maka. Kwa hiyo yeye imani yake ametoka katika mji mtukufu, amesema hawezi kuongelea tena mambo hayo. Mambo kwa sababu ametoka mji mtukufu kule Maka, lakini ametoa kibali mdogo wake Fei atazungumza kwa niaba ya familia. Ameshampigia simu ndo tunaenda sasa alikotuelekeza huko. Twenzetu mwanangu. Twende. Na niko na ndugu yake Feisal Salum Abdallah, na hapa nilikosimama ni nyumba ambayo amezaliwa na kukulia. Au nakosea?
Ndio.
Bwana, kwanza shika mwenyewe bwana, mimi nataka unielezee hapa ndo sehemu mlikozaliwa na hapa tangu mwaka gani? Yani tuseme mwaka gani hapa ndo mlihamia mlikopo hapa?
Sio jamia bwana. Si nyumba mzee wetu amejenga hapa tangu hakuna hata nyumba. Kwa mzee wetu amejenga hapa. Kwa sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa mpaka sasa hivi tupo hapa hapa.
Huu mjengo wenu kabisa.
Hii nyumba ya baba yetu hii.
Ah, kwa lakini sasa hivi hapa mtakuwa mmefanyaje? Mmepangisha au kuna ndugu zenu tu wanakaa?
Tunakaa humo. Tunakaa sisi wenyewe.
Kwako sikule? Fuoni?
Kule kwangu huku kwa baba yangu. Ndio naona mimi si nipo zangu wapi hapa dukani.
Ndio.
Nipo ofisini, kwa nipo zangu nyumbani hapa.
Ah, kwa sasa hivi nitaka ni maana najua wewe unakaa kule. Lazima utakuwa na familia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama amekaa pale.
Ndiyo.
Lazima Fei naye atakuwa na kwake nimeambiwa.
Ndiyo.
Maanake hapa nani yani wanaokaa zaidi? Kiacha tu wewe kuja hivi na kuondoka.
Hapa kuna anakaa mzee wetu, anakaa na dada mmoja hivi wakazi na mama yetu ambayo wakufikia.
Mama yenu kufikia.
Ya.
Okay.
Ndiyo.
Bwana, tunaweza tukapaona tu hata kwa kuzunguka hivi nini mjengo.
Wakuzunguka unaweza kupaona.
Ah, basi tuenzetu bwana tupaone. Njoo tuonyeshe bwana Adili. Bwana, ndio huu mjengo huu. Mjengo uko town kabisa.
Hapa ndo mmekulia. Hichi kilikuwa chumba cha nani hichi? Hichi.
Hichi kilikuwa chumba chetu.
Hichi cha watoto wa kiume.
Hichi cha kiume, hichi chumba chetu.
Ah, kweli bwana.
Ndio.
Sasa hivi mbona kama kikaliwi na mtu?
Akai mtu. Sasa hivi kwa sababu nyumba akai watu. Sisi sote kila mmoja anapaki.
Mzee labda chumba chake tu kwa hiyo nyumba.
Mzee anakaa mbele huko, akaa yeye na mkewe na watu wake, na huku nyuma akai mtu, ni sehemu tu ambayo imewekwa mtu anaweka mizigo yake. Hata mimi mizigo yangu dukani mingine naika huko ndani. Ndio.
Bwana, saluti sana.
Ndio.
Hapa ndo mmekulia moment nyingi nini. Fei kaja lini mara mwisho hapa?
Fei yupo sasa hivi. Sasa hivi si likizo.
Likizo ni mara mwisho.
Kuja hapa. Hapa kila wakati anakuja, lazima aje hapa kwao.
Leo ametumbukia leo.
Leo sio mida yake, mida yake inakuwa usiku. Sasa hivi anakuwa akitoka mazoezi kalala mpaka usiku.
Usiku ndo
anakuja hapa.
Mkipiga story mnaenda kule labda kwa bi mkubwa unamwacha kwa bi mkubwa
Anaenda kwa bi mkubwa. Sasa mimi nakaa kwangu na yeye anakaa kwake, na kule kwa bi mkubwa na huku kwa mzee.
Yeye kwake wapi?
Kwake Fumba.
Fumba. Fumba si ndo kule mnaita shamba?
Sio shamba Fumba, shamba zamani.
Mimi sinajuaga Fumba, tulikujaga kule ndo kwenye kuogelea kule kuna makobe makobe kule.
Kule kwenye makobe makobe. Fumba shamba zamani. Fumba shamba ndio, lakini zamani. Sasa hivi so
Sasa hivi kama mji mpya fulani ambao umejengeka.
Watu wanajenga kule nje ya mji maana yake. Ndio.
Hatari. Na ile nyumba yenu ya kule tuliambiwa mmejenga karibu na fuko ya mama ile alojengewa ile.
Hiyo sijui.
Hiyo haijui.
Hiyo sijui.
Nakubali bwana, niko na Adili bwana.
Ndio.
Mtaalamu kabisa bwana, saluti sana.
Oh, haina noma.
Bwana, ndo tunaingia mtaani huku kwa kina Feisal Salum, Fei Toto kwa mama yake, mtaa ambao anaishi mama yake mzazi na Fela Sufi. Hapa ndo kwa kina Fei. Mama yupo? Wewe mgeni. Basi mbele kidogo. Bwana. Hata lakini nisubiri au? Bwana, hapa tumekuja ni dukani kwa Feisal Salum. Fei bwana hapa anamiliki duka ambalo linauza ice cream na ni duka maarufu kabisa huku Fuoni. Njoo mwanangu nimuungishe hata mwanangu hata ice cream.